Wa polisi na kijana ambaye aliangamia kifo ambayo hakustahili. Kwanza wacha nitume rambirambi zangu kwa familia ya mzee babake Albert ambaye anaitwa Meshak na wote ambao marafiki zake, tunasema tunahuzunika sana kwa kifo chake.
Naam.
Nikisamia swala hili, kila ambacho tunaona kule Seneti, mimi kama Mkenya na kama pia mwana youth ama kijana wa taifa hili, mimi naweza sema yale ni vipindi pale. Mbona niseme ni vipindi? Kwa sababu swala la usalama katika taifa hili limekuwa ni la mchezo. Watu hawachukulii maisha kama ni kitu ya maana. Tunakumbuka, nikirudi nyuma kidogo, tukumbuke. Tunakumbuka ya kwamba mwezi zilizopita kitambo kidogo kulikuwa na mauaji pale Kware hapa jijini Nairobi. Tukatoa hizo mifumo tukasema nani aresign, huyu aresign, ile blame games. Mpaka mwishowe DCI wakakuja pale wakaleta vitu ambazo walisema zinaonyesha kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anatekeleza majukumu yale, na pia wakaleta mshukiwa mmoja. Huko tukachezewa shere kidogo pale wakasema wamemshika mshukiwa. Kidogo kidogo tunaambiwa mshukiwa ametoroka seli. Na mpaka wa leo hatujapata jibu ni nani aliyeua watu pale Kware, wanawake wengi pale Kware.
Naam.
Juzi one of the fathers wa Catholic pale Elgeyo Marakwet ameuawa pale. Hatujaambiwa ni nani aliyemuua haswa.
Naam.
Na kuna wale ambao wanasimamia asasi ya usalama. Juzi pia tumeona pale Kisumu kuna kijana ameuawa. Pale Laikipia kuna vijana wameuawa. Na ndio hii Albert ameuawa. Na wale ambao wanasimamia usalama wanaenda kule Seneti. Wanaketi chini jinsi ambao nimewaona wakifanya pale. Na ile ni maswali. Mnauliza watu maswali ambao ni watu tumewapa.
Majibu.
Tumewapa majukumu ya usalama wa taifa hili.
Naam.
Wanaketi pale wanasema pale, waziri anasema hakuwa nje ya nchi. Na ni yeye ndio ako na jukumu la kulinda taifa hili. Yule IG anasema yeye hajui nani alimuua Albert. Sasa hii blame game ambayo tunaonyeshwa pale, mimi naona lazima itafika mwisho.
Aha. Na nije kwako kidogo nieleze, je, unaona kuna matunda ambayo yatatokana na kile ambacho kinaendelea Seneti kufikia sasa? Maana kumekuweko tuna mauaji mengi. Je, kwa mtazamo wako kama mwanachama wa Bunge la Wananchi, je, kuna matunda ambayo unatarajia kutokana na kile ambacho kinaendelea Seneti?
Shukran sana. Nataka nishukuru TV ya TV47 kwa kutupea muda huu ili tuweze kudiscuss mambo ambayo yanatokea na sana sana mambo ambayo imetokea juzi ya Albert Ojwang.
Naam. Naam. Naam.
Na nataka niseme kuwa for the first time in history wawa maseneta wetu na wabunge wamefanya kitu ya maana sana kuja kudiscuss hiyo ambayo imefanyika pale kwenye nchi yetu. Na nataka niambie, nitume rambirambi zangu kwa Wakenya because kifo ya Albert imeathiri watu wengi sana.
Naam.
Lakini mimi naona mchezo wa paka na panya.
Naam.
Naona shere because unapata wanasiasa, they are the people ambao wali vet huyu chairperson wa IPOA anaitwa Ahmed Issack Hassan.
Naam.
Na unaangalia pale seneti, ule mtu ambayo anakuwa grilled ni deputy wake. Na huyu Hassan anafaa kuwa responsible for it. Number 2 ni mtu anaitwa Kipchumba Murkomen ambaye amekuwa so inept kwa kazi yake.
Naam.
Kuna mwingine hapo anaitwa wa DCI, mkubwa wa DCI. Kazi zao hawafanyi kazi yote. Ile ambayo wana investigate sana ni kifo ya wabunge, watu wakubwa.
Naam. Aha.
Ukiangalia last week kuna mbunge wa Kasipul around 3 weeks ago alikufa. Na ukiangalia the type of investigations walifanya na kuweza kushika watu within 3 days walikuwa wameshikwa.
Naam.
But imekuja kuwa kifo ya mwananchi ambaye for now bado wanatuletea shere. Sijui CCTV zilienda wapi, na kuna vitengo viwili wa polisi. Tunataka kujua kama Wakenya, yule ambaye alichukua Albert from Homa Bay akamleta Nakuru, amleta hadi Nairobi, ni nani hao polisi? Tukikuja police station ya Central Police Station, tunataka kujua kwa ile kitabu ya kumbukumbu ambayo inaitwa OB, ni polisi nani walikuwa. Na unajua katika OB every 2 hours unafaa kureport ambayo jinsi Huyo mtu anaendelea. Ni kama hospitali tu. Ukiwa hospitali kuna mgonjwa akiwa unapeana report baada ya saa 1 ama saa 2. So tunataka kujua all the procedures ambayo ilifanyika, nani aliharibu CCTV, nini iliharibu Albert kichwa, because ukiangalia from the records ambayo imefanyika inaonyesha kuwa Albert alipata kitu inaitwa concussion. Inamaanisha concussion inamaanisha kuwa alitingizwa kichwa, inaweza kuwa alipigwa ngumi, aliumizwa. Hatuwezi chezewa tuambiwe alijigonga kwa akili unless Albert alikuwa amechakaa kiakili. That is what can make mtu aweze kucommit suicide. Ukiangalia Albert alikuwa mwalimu. Ni kifo yake imeathiri watu wengi sana. Alikuwa mwalimu, ni kijana wa miaka 31, ameacha mtoto wake wa miaka 3. He was the only son kwa familia yao. Hiyo ni kitu imeumiza sana watu wengi. Na tunataka kuambia serikali, huyu Murkomen, mkubwa wa DCI, mkubwa wa IPOA, wote wa step aside ili investigations wafanyike. Wakienda pale seneti na kutupea propaganda ati hawajui nani aliharibu CCTV, Murkomen anataka kujitoa, hizo vitu hatuwezi kubali kama Wakenya. For once and for all, mambo za historical injustices inafaa kumalizwa mara moja.
Naam, shukran mwenyekiti. Nije kwako unieleze kwa mtazamo wako kama mwenyekiti wa Bunge la Mwananchi na pia kwa maoni yako kama binadamu na ubinadamu ndani yako, unaona kana kwamba tutapata suluhu kutoka kwa kile ambacho kinaendelea kutoka Bunge la Seneti?
Asante sana. Asante sana madam. Kifo ya Albert Ojwang imekuwa kifo ya huzuni sana. Mimi nataka niongee kama yule anatoka Nyanza penye Ojwang ametoka.
Naam.
Tulisikia hiyo kifo Jumapili. Hadi sasa hatujui nini iliua Albert. Mimi nataka niseme hivi, Kenya tuko na shida.
Naam.
Na kuna wakati kiongozi Raila Odinga alisema ya kwamba yeye amejaribu ku deal na hizi mambo ya mapolisi. Na akasema Kenya kama wanaweza fanya juu chini, mapolisi wapelekwe training tena. Ojwang alichukuliwa kwao Homa Bay, wakamtoa huko wakamleta Nairobi. Kutoka Nairobi wakasema wakampeleka pale Kiambu DCI headquarter wakimhoji. Kutoka huko wakasema wakampeleka Central Police Station.
Naam.
A day after that walikuja akasema Ojwang alikufa. Swali yangu ni je, there has been a trending behaviors concerning how he died. Hatujui nini leo Ojwang. Hatujui alikufa kwa njia.
Namna gani?
Hatujui aliingia DCIO headquarters saa ngapi. Hatujui Ojwang alipelekwa Central saa ngapi. Hatujui Ojwang alitolewa hapo akapelekwa Mbagathi saa ngapi. Tunauliza OCS wa Central Police Station. Central iko na CCTV. Hatujui mapolisi walienda wakabook Ojwang. Tuko na huzuni sana. Serikali wasaidie kulingana na jinsi babake Ojwang aliongea. We are all parent. Huyo ndio mtoto peke yake alikuwa naye. Ameachwa na bibi ya kijana na mtoto mdogo. But tunajua Kenya imekuwa na vipindi kulingana na vile wenzangu wameongelea. Ndio maana sisi watu wa Bunge la Wananchi tulijitokeza tusaidie mahali ambavyo tunaweza saidia. Because ni Kenya tu jambo inaweza fanyika, watu waongelee miezi kama moja then mambo yake ikuje ishe.
Aha.
So tunaomba sana watu wasaidie hiyo familia. Asante.
Na pia ningehitaji nikuulize, tumemwona Mheshimiwa Boni Khalwale akimwambia kwa makali, maneno makali yule ambaye ni Douglas aweze kujiuzulu iwapo hataweza kushikilia wadhifa huo. Je, kwa mtazamo wako unaona kuna haja yoyote kwa hawa waweze kujiuzulu kupitia zile ambazo ni kesi tumepata za mauaji?
Wanafaa wajiuzulu. Lakini because tukiangalia hao walikuwa complainant. Hao wakatupea vipindi. Ndio maana tunajiuliza nini imeua Ojwang. Ukiangalia kama Jumatatu asubuhi, Kaja aliamka asubuhi akasema yeye ameinterdict officers wale ambao walikuwa kwa duty.
Kweli.
Akawauliza hata kama ule afisa alikuwa tu kwa gate, yeye hajui chochote.
Ojwang ameletwa, amebukiwa, wao wakatoka, wanakuwa interdicted for what? So wao wote including Murkomen wanafaa watoke because wafanyi kitu wanafaa wafanye. Asante.
Labda wewe utasema vipi kuhusiana na yule ambaye ni mwenyekiti anasema wote waondoke?
Kulingana na mimi, siku ambayo Albert alitangazwa kuwa ameaga dunia ndani ya seli ya polisi pale, inspekta mkuu wa polisi ambaye ni Kanja, kama taifa hili lingekuwa linafuata katiba, tumejua katiba ni ile karatasi tu. Viongozi hawafuati katiba katika Kenya, and that is why unaona hii mambo inafanyika.
Naam.
So kama ingekuwa nchi ambayo viongozi wanafuata katiba, Kanja angejiuzulu asubuhi hiyo. DIG Langat angekuwa amejiuzulu na DIG Langat kwa sasa, kwa sababu yeye ndio complainant.
Naam.
Yeye ndio aliambiana Albert aletwe from Homa Bay to Nairobi. Sasa Langat angekuwa ametuambia mbona Albert aliletwa from Homa Bay to Nairobi 400 kilometers away. Mbona hakupewa charges yake kule Homa Bay? Na kule Homa Bay tuko na cell, tuko na DCI na pia tuko na koti pale Homa Bay. So maneno ya Albert ingefanywa kule Homa Bay. Lakini kwa sababu walikuwa wanataka kumuua, unajua sasa hakuna kufichana, walikuwa wanataka kumuua, basi ikabidi wamemleta mpaka Nairobi. So tunasema hivi, Murkomen ingefaa amekuwa ame step aside, ndio mtu mwingine ashike kazi ambaye anaelewa sana, kwa sababu Khalwale amesema vizuri na mimi pia namsupport Khalwale. Na mimi nataka niwaambie na pia nimwambie rais wetu William Ruto ya kwamba hii mchezo ambao unaendelea kuharibu jina ya serikali na wananchi wanashikwa na ile hamaki kila saa watu wanapotea, kwa sababu hii ni Albert leo, kesho nataka utaniambia, kesho kutwa utasikia mtu mwingine ameuawa. Na pia Senate pale watamuita Murkomen, watamuita Kanja na watamuita huyu DCI, watamuuliza. So hawa wote wangekuwa wamekaa kando, ndio at least wa pave way for investigation, na pia tujue ni kwa nini na ni nani hawa ndio wanaua watu na ni kwa sababu gani watu wanauawa. Mimi nasema hao watu wote wa step aside.
Na kuondolewa kwa wale ambao ni maafisa wa polisi kwako wewe inakukalia vipi? Kwa ufupi sana.
Hiyo madam ni mchezo wa town. Sisi tunajua hiyo mchezo. Hawa ni vinyangarika wadogo, wale wadogo. Na kwa sababu kuna watu wakubwa pale, hawa ndio watakuwa sasa wamepewa ile lawama. Na mimi nataka niwaambie, tusiwaendee wale wadogo, tucheze na watu wakubwa.
Aha.
Kuna watu wakubwa wanacheza hii mchezo na tunawajua sana, wanataka kutumia wale wadogo wadogo ili waweze kunufaika.
Kunufaika.
Lakini this time round tumewaona, tuko rada yao na pia tuko hapo.
Kwa hivyo wale ambao ni maafisa wanatumia wale ambao ni wadogo wao. Sijui iwapo yule ambaye ni Nicholas utasema nini kuhusiana na hilo? Amesema kwamba wanatumia wale ambao wako chini kujiondolea lawama.
Yeah, mi nakubaliana naye. Unajua kwenye constitution yetu kipengele cha 243, 244, 245 inaongelelea the formation of National Police Commission.
Aha.
244 inaongelelea the kazi za polisi. 245 inaongelelea amri ya polisi.
Naam.
So kwa polisi huwezi fanya kazi kama huwezi make decision by your own. There must be kukuwe na mtu ambaye anakupea amri ya kufanya jambo lolote.
Naam.
Then hadi ukipewa amri kuna kwanga na kazi ambayo kila polisi anafanya. Kuna kitu ambacho huwezi fanya. So those police, mimi nakubali kuwa kuna mtu ambaye aliwapea amri kuenda kuchukua Albert from Homa Bay to Nairobi. That is against the constitution. Number two, kuna mtu ambaye alipewa na amri ya Albert kupigwa ama kuuawa. Na ya tatu, kuna mtu ambaye alipeana amri hizo ma CCTV ziweze kuharibiwa pale police station. So for me nakubaliana kuwa ukitaka kutengeneza kitu huwezi tengeneza kuanzia miguu, unafaa kutengeneza kuanzia juu.
Naam.
So that tells you our polisi, wakubwa wa polisi inafaa wajiondoe.
Aha.
Then number two, nataka niambie mtu kama rais. Rais ni mtu mzuri, mimi nakubali hivyo. Lakini wale ambao wamemzunguka kuanzia wakubwa wa IPOA, wakubwa wa DCI, wakubwa wa polisi na wanasiasa ambao wana protect the presidency, na kuna wanasiasa pia ambao wana protect these people, wakubwa wa polisi, IPOA na DCI. So tunataka kuambia wanasiasa waeke siasa kando kwa ile jambo, because ile kitu ambayo tunaongelelea kifo ya mmoja wetu ambaye ni kijana kwenye Kenya yetu. So tunataka kuambia Wanafaa ku step aside.
Aha.
Say that because hauwezi sema wewe ndio unachunguza na at the same time unataka kucontract ile makosa ambayo imefanyika.
Naam, shukran, lakini muda unatupa kisogo. Nitakupa dakika moja tu uweze kutupatia wasia wako kuhusiana na je, waweze kujiuzulu, ingawaje ulisema waweze kujiuzulu na wanasema kwamba wanatumia wale ambao ni mapolisi ama maafisa wa polisi ambao wako chini ili kuweza kujiondolea lawama. Kwa dakika moja tu ili tuweze kutamatisha, angalau tumezungumza.
Mimi ningemaliza nikisema hivi. Maafisa wa Kenya wafanye kazi yao, lakini wafanye kazi yao kulingana na sheria. Because for the last one year tumeona vifo vingi sana katika Kenya.
Naam.
So Kanja na watu wake wote wanafaa watoke. Na hata kama wanaajiri maofisa wanafaa wapelekwe training na wajue kama mtu ako na makosa kuna ile njia wanaweza pitia wamfanyie hivi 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 kuliko kumua, because kuwa mtu inaleta vitu mingi sana. Na mimi nashukuru hakuna mwanasiasa yote tu ameongea vibaya kuhusiana na kifo ya Albert.
Albert.
Wote wako na huzuni kulingana na hiyo kitu ilitokelezea, because hadi sasa hatujui nini imeua Albert. Kanja alisema aliuawa, alikufa ile wakati walifika Mbagathi, mara alikufa kwa cell, mara alikufa akiletwa, hatujui. So mapolisi wote wafanye kazi yao, lakini wafanye kazi yao jinsi inavyofaa.
Aha.
Asante.
Naam, shukran sana. Tungekuwa na wakati tungezungumza zaidi, lakini mniruhusu tu nitamatishe. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, elewa kwamba tulikuwa tukilizamia swala la Albert Ojwang, kijana ambaye aliweza kufariki katika kituo cha polisi cha Central, na hapo awali ilisemekana kwamba Albert ameweza kujiua, lakini hapo jana NPS ama huduma ya maafisa wa polisi ikaweza kusema kwamba yule ambaye ni Albert aliweza kufa ama kifo chake kilikuwa kinatiliwa shaka, na hivyo basi ni swala ambalo limepelekea kuona wale ambao ni Douglas Kanja, Inspector General wa polisi, pamoja na Murkomen, Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri wa usalama, pamoja na Mohamed Amin ambaye ni mkurugenzi wa DCI kuweza kuwasilishwa ama kufika mbele ya bunge la Seneti ili kuweza kujibu maswali ya vipi ambavyo Albert aliweza kufariki. Hivyo basi niruhusu tu nitamatishe, lakini usiende mbali, maana narejea na taarifa za saa 7. Hivyo basi usiende mbali.